Katika hii zakatul fitr si kutakasa mwili tu, si kutakasa mwili tu labda kwa sababu umefunga siku 30 au 29, lakini ndiyo sababu ya kuipeleka saumu yako ikiwa kamili, ili Mwenyezi Mungu anapokwenda kuichambua iwe tayari imeishafungwa. Ni bahasha iliyofungwa rubber band. Mwenyezi Mungu anaifungua hali ya kuwa imekamilika. Kwa hiyo ni kifurushi ambacho kimekamilika, kimefungwa, kiwa kamili. Hata wewe unaponunua kitu kilichoko ndani ya boksi kimefungwa ni tofauti na kitu ambacho hakijafungwa. Hata tunapokwenda kwenye maduka ya biashara, utaangalia bidhaa unayohitaji, lakini hutobeba ile uliyoiangalia, na badala yake utapewa iliyoko kwenye boksi, kwa maana ndiyo kitu kipya na unakwenda kukianza kukifungua na kukitumia mwenyewe. Hiyo ndio zakatul fitr, inatengeneza ibada ya saum kuwa salama na Mwenyezi Mungu aipokee hali ya kuwa yuko radhi nawe, na atakuwa ameiridhia saumu yako kwa kujikurubisha kwake kwa kutoa zaka, na si nyingine ni zakatul badan au zakatul fitr. Ikhwa katika imani, zakatul fitr hufuta pia makosa madogo madogo ambayo hujitokeza tunapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani katika funga zetu. Sisi ni wanadamu, wa masumia linsanu illa binnisyan. Sisi ni wanadamu. Na kwa nini tumeitwa wanadamu? Ni kwa sababu tuna tabia ya kujisahaulisha au kusahau. Kuna kusahau alafu kuna kujisahaulisha. Kuna katika yale ambayo tumenyimwa kuyafanya katika viungo vyetu, ima kwa kusema au kuona au kusikia. Tumeambiwa ili saumu ikae vizuri, usisengenye, usiseme watu, kwa maana kula nyama za watu. Lakini usisikilize laghau, usisikilize miziki, usisikilize mambo ambayo hayamfurahishi Mwenyezi Mungu na ambayo hayawafurahishi pia viumbe waja wa Mwenyezi Mungu kama sisi tusiopenda kusikia hayo. Kuna ya kuona. Sasa kuna makosa mengine unaweza kufanya kwa kuona mwenyewe, lakini mengine unalazimishwa kuyaona ukiwa ndani ya Ramadhani na hata nje ya Ramadhani. Lakini kuna mengine unasikilizishwa hali ya kuwa hauko tayari kusikia, lakini unasikilizishwa. Kuna mengine unalazimika kuyasema hali ya kuwa si ridhaa yako, ukajikuta umeropoka maneno ambayo Mwenyezi Mungu hayafurahii ndani ya Ramadhani. Kwa kutoa hiyo sadakatul fitr au zakatul fitr, hutakasa haya madogo madogo ambayo tunakosea kwa kuona, kusikia na hata kusema. Kwa hiyo tujitahidi kukimbilia, tujitahidi kufanya haraka kwenye utoaji wa zakatul fitr, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani halafu asifuatishe hapo na kuitolea zakatul fitr, somu yake huning'inia hapo katikati mbinguni, kati ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo somu yako haitopanda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa inaning'inia hapo ikisubiria usaili. Kwa hiyo ni mapema, ni vizuri mapema kabisa ukaisaili somu yako ili iende moja kwa moja mbinguni na Mwenyezi Mungu aweze kuipokea, na tusikubali saumu zetu zikaning'inia hadi zifanyiwe marekebisho, hadi zifanyiwe masahihisho. Tunaomba saumu zetu ziwe ni zenye kupokelewa na ziende moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu akiwa na ridhaa nazo, akiwa anazikubali. Anayestahili kutoa sasa zakatul fitr ni nani? Watu wote wanastahili kutoa zakatul fitr maadamu wana uwezo. Kila mwenye kaya, kwa maana ni baba, na kama si baba, wewe ndio unayehudumu, kwa maana ndio mtegemewa kwenye hiyo familia.
Hata kama sio baba, wewe ndio unayetumikia hiyo familia, inakutegemea wewe, na una uwezo wa kutoa fitri, unalazimika kutoa fitri. Kwa hiyo wanaostahili kutoa fitri ni wenye mamlaka, kwa maana ya baba au yeyote ambaye anategemewa na familia. Utawatolea zakatul fitr na utaanza mwenyewe na nafsi yako hadi wa mwisho unaosimamia, hata kama ni kitoto, hata kama ni kichanga kilichozaliwa leo au kinazaliwa jioni ya mwisho wa Ramadhani, yaumu shakku, kinazaliwa pale, unakitolea zakatul fitr. Kwa hiyo ni baba au uliobeba hayo masuul katika familia, utahesabu watu wako kuanzia wewe, mkeo, watoto, kuna mtumishi mle ndani, kuna baba, kuna nani unayemlea, wote hao utawatolea zakatul fitr. Na hata kama kitazaliwa kichanga leo na mwezi unaonekana jioni, utakitolea zakatul fitr. Hayo majukumu mtayabeba hivyo, na hii yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kuwatengenezea mazingira mazuri ya kimahusiano baina yenu nyinyi na wale ambao hawana uwezo wa kujilisha, tukisema hao mafukara. Siku ya sikukuu na wenyewe wao kwenye furaha kama wewe unavyosherekea na familia yako. Siku hiyo fukara hatojihisi kwamba yeye ni fukara, atajihisi na yeye ni miongoni mwa watu wanaojiweza, kwa sababu atatumia kile ambacho nafsi yake itahitaji pamoja na familia yake. Na wengine waliotajwa hao saba, kama watakuwa wamesaidika kwa hili, na maana watakuwa wamemaliza kero zao, aibu zao, na watajumuika na waumini wengine katika kusherekea sikukuu ya Eid. Waislamu, pamoja na kwamba wanaostahili kutoa zakatul fitr ni hao tuliowataja, lakini bado tuna muda pia wa utoaji wa hiyo zakatul fitr. Usije ukaghafilika ukatoa zakatul fitri baada ya kuwa watu wamekwenda kwenye mswala na wamerudi kwenye mswala wa Eid. Hiyo hatutohesabu ni zakatul fitr, na badala yake inahesabiwa ni sadaka tu miongoni mwa sadaka zingine. Lakini ukweli ni kabla ya siku ya Eid, siku tatu kabla, siku tano, na inavyopendeza zaidi ni siku moja kabla ya Eid inatakiwa utoe zakatul fitri ili kumwezesha yule ambaye umemkusudia katika haya makundi 8. Fanya hivyo ili uweze kusimamia yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza, kwa maana ujikurubishe kwake na kujitakasa ili akufurahie na wewe aje akufurahishe siku ya kukutana nayo, na wala si vinginevyo, si kwa sababu fulani amesema. Hapana, hii tunakumbushana.